Barikiwa sana.
Hezagirwa cyane.
Karibu.
Urahawe ikaze.
Barikiwa.
Hezagirwa. Umwami Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Basi bila kuwachosha, taomba tu msimame kidogo tusome neno la Mungu kisha tukae.
Ntabaroheje mu vyagoke dusome ijambo ry'Imana.
Nitasimama,
Ndinginga mama
atatusomea Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 18.
aradusomera Abami ba Kabiri igice cya 3 umurongo wa 16 gushika 28.
Wa Pili sura 3 mstari wa 16 hadi 18.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wake wa 16. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki.
Ndio.
17. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na nyama wenu. 18. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu. Amen.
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 Nisaidie kushangilia neno la Bwana kwa makofi na vigelegele.
Fasha kwa amashyi ijambo ry'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Namshukuru Mungu kwa muda amenipatia kuwa Bujumbura.
Ndashimira Imana ku mwanya Imana yampaye ngo mbe hano i Bujumbura.
Maana kwangu inakuwa miezi angalau 12 toka nitoka Bujumbura.
Kuri je ni amezi 12 kuva mvuye muri Kongo.
Na namshukuru Mungu sababu alikulinda na kanilinda.
Ndashimira Imana kuko yakuzigamye nanjye ikanzigama.
Pia sitakosa kumshukuru kwa kipekee baba mchungaji,
Kandi simbura gushimira by'umwihariko umwungere papa,
na kumupitia yeye pia nashukuru baraza lote la kanisa la Ene
no guca kuri we ndashimira ishengero ryose rya Eniyakore,
sababu wamenipa confiance, tumaini, wakanipanga niwe mhubiri.
ko yampaye ivyizigiro n'intege akantegura kuba umuvugabutumwa.
Na nasemaka kila leo,
Ndavuga misi uno munsi,
haiko kujua kuhubiri ndio inapatiaka mtu nafasi kwa madhabahu,
kumenya kuvuga ubutumwa si byo biha umuntu igicaniro,
lakini ni matumaini ya mchungaji ndio inapatiaka mtu nafasi.
ariko ni ivyizigiro vy'umwungere guha kumuha ikibanza.
Kwa hiyo baba, nashukuru kwa tumaini umenipatia baba.
Ivyo ndashima ku vyizigiro wampaye papa.
Pia nakushukuru wewe mwenye unaonekana hapa siku ya leo.
Kenda gushimira nawe ugaragaye ngaha uno munsi,
Uko wa maana sana machoni pa Mungu.
uri uw'akamaro cyane imbere mu nyonga z'Imana.
Na Mungu kukuleta hapa ni juu anataka mimi nikuletee kile kenye alikuandalia wewe siku ya leo.
Imana kukuzana hano kugira ngo ndaguhe iki Imana yaguteguye kuno munsi.
Na aungelikuwa hapa ningelihubiri biti.
Rero n'abari hano navuze ubutumwa,
Ningelihubiri tu biti na ingekuwa mubaya. Alafu Mungu akubariki.
hama Imana iguhezagire.
Ningetaka ujipigie mikono wewe peke.
Shaka ikomera amashyi ubwawe.
Biblia inasema walioalikwa walikuwa wengi sana,
Biravuga ngo abarindwa bari benshi cyane,
lakini wachaguliwa walikuwa wachache.
ariko abatoranijwe bari bakeya.
Alafu wewe uko miongoni mwa wale wachache waliochaguliwa kwa mbele ya Bwana siku ya leo.
Uri muri bake batoranijwe kuba imbere y'Imana kuno munsi.
Shangilia tena Yesu kwa makofi na vigelegele.
Koma amashi kandi ku Mana n'impundu zawe.
Tumesoma hadithi hapa,
Twasomye hano umugani,
na kama vile nimekuta ujumbe wa mwaka hii mwaka,
nkuko nasanze ubutumwa bw'uyu mwaka hano,
banasema Mungu hii mwaka atakuletea mtu wa maana.
Bavuga ngo Imana uyu mwaka irakuzanira umuntu w'akamaro.
Ni kusema kuko batu wanaanza kuya kwako,
Bavuga ngo hari abantu bashaka kuza iwawe,
lakini batu habana maana,
ariko abantu b'akamaro
habawezi kupeleka fasi,
niwo twara ahantu
banakuya kunyonya kwako bila wewe kukupatia lolote.
baza konka kure kugira ngo bahe ikintu utabaye ikintu na kimwe icyo ari cyo cyose.
Ni batu wanakuyaka pondea mujinga,
N'abantu baza
kukulia mujinga byake, njo bale batu wenye habana maana.
rero bajya nibo b'akamaro nyine,
Lakini Mungu atakutenga na wale watu kwa jina la Yesu.
ariko Imana iragutandukanya n'abajya abantu mu izina rya Yesu.
Ila wale watu wa maana kwako, Mungu atawaleta kwako hii mwaka.
Bajya abantu b'akamaro kuri wewe, Imana irabazana kuri we kuri uyu mwaka,
na haitakawia tena.
kandi ntabwo biteba kandi.
Utashuhudia ya kwamba Mungu ameniletea watu wa maana.
Urashinga intubuka ko Imana akuzaniye abantu b'akamaro.
Habari tunatoka kusoma,
Icyete duhejeje gusoma,
tukifika nyumbani soma ile sura yote
tugeze murasoma kijya gice cyose
ya Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
y'Abami ba Kabiri igice cya gatatu.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili tafadhali,
Abami ba Kabiri
sura ya 3.
igice cya gatatu.
Natuambia habari za mfalme Joram.
Ndakubwira amakuru y'umwami Joramu ko nyene.
Joramu alikuwa mtoto wa Akabu.
Joramu yari umwana wa Ahabu.
Na mfalme Akabu mnajua habari zake.
Umwami Ahabu murazi amakuru yiwe.
Katika utawala wa Israeli
Mu kuganza kw'Abanyisirayeli
hakujawahi kuwa mfalme mubaya kama Akabu.
ntigeze aba umwami mubi nka Ahabu.
Akabu ndiye mtu alioa Yezebeli.
Ahabu niwe yarongoye Yezebeli.
Manake Joramu ni mtoto wa Yezebeli.
Joramu ni umwana wa Yezebeli.
Akabu ndiye mfalme alijenga madhabahu za Baali mu Israeli.
Ahabu niwe mwami yubatse igicaniro kera mu Banyisirayeli.
Na Akabu ndiye alifanya hasira ya Mungu kupanda sana Israeli.
Ahabu niwe yatumye ishavu ry'Imana riziringa cyane ku Banyisirayeli.
Mpaka wakati wa Akabu njo Eliya alifungaka mvula.
Gushika mu gihe cyabo no Eliya ahagaritse imvura.
Na kisha kufa ya Akabu,
Rero no gupfa kwa Ahabu,
mtoto wake Akazia akachukua ufalme.
umwana wiwe yakira ubwami.
Lakini ule Akazia akakufa kisha kutawala mwaka moja tu.
Ariko ujya arapfa amaze kuganza umwaka umwe gusa.
Njo bakatia sasa Joram nafasi yake.
Baca bashyiraho rero Joramu mu kibanza cyiwe.
Huyu Joram alipoanza tawala
Joramu atanguye kuganza, acahura
akakutana Mesha.
na Meshaki.
Mesha ndio mfalme wa Moabu.
Meshaki ni umwami wa Mowabu,
Alikuwaka ametawaliwa na Akabu.
yaraganjwe na Ahabu.
Manake huyu Mesha alikuwaka anatoa kila siku cha 10 kwa Akabu.
Uyu Meshaki atanga ikiro cumi cyose buri gihe cy'umwaka.
Kila mwaka alikuwaka anatoa kondoo za kidogo 100,000
Yatanga intama nkeya 100,000
na kondoo dume 100,000.
n'intama,
Kondoo dume ndio kondoo za mwanaume
nivuga ngo intama z'imfizi,
ya mabebeo.
imfizi
Na alikuwa anazipana zile na manyoya yazo yote anapatia Akabu.
yabitangana n'ubwoya bwabyo byose akabihereza Imana.
Lakini Akabu alipokufa,
Ariko Ahabu amaze gupfa,
huyu ndugu akasema sitakupatiaka tena wewe Joram, alikuwa anapatia baba yako.
uyu mwene atavuga ati we sindaguha kuko ntiwampa papa wawe.
Na Joram akasema hapana, haiwezekani.
Na Joramu avuga ati ntibishoboka,
Unapaswa nipatia ile makondoo, sababu baraka zako ni zako na hakuna mwanadamu anastahili kukunyang'anya iliyo yako.
teza kumpa zirya ntama, imigisha yawe ni iyawe, nta mwana w'umuntu ataza kugutwara iby'iwawe.
Na ikiwa kuna aliyepima kukunyang'anya iliyo yako,
Hari uwagaragaje gutwara iby'iwawe,
Mungu atakutumia batu ba maana
Imana ikurungikira abantu b'akamaro
penye watakusaidia kupata iliyo yako.
bagufashe kuronka iby'iwawe.
Hii mwaka Mungu atakubariki na atakubariki tena atakubariki.
Uyu mwaka Imana iraguhezagira ukore,
Mikono ya watu wa faida zitakutendea ili ubarikiwe na Mungu.
amaboko y'abantu b'inyungu aragukora kugira ngo uhezagirwe n'Imana.
Yaani ikiwa malaika hawatatenda,
Bivuga ngo abamarayika badakoze,
watu wa faida kwako watatenda.
abantu b'inyungu kuri we barakora.
Dunia ipende isipopenda, hii mwaka tutaishi baraka za Mungu.
Isi ikunde ntibikunde, uyu mwaka turabaho mu migisha y'Imana.
Maana Mungu atapitia watu wa faida.
Ndabona Imana ice mu bantu b'inyungu.
Njoo nilikwambia kila mwenye yuko anakia kukula kubyako na hata kusaidia atakimbia kwa jina la Yesu Kristo.
Nawe uravuga ngo umuntu aza kujya ku byo atakagufasha arahunga mu izina rya Yesu.
Alafu huyu Joram akajua kwamba yeye peke hataweza pigana.
Uyu Joramu amenya wenyine ateza kugwana,
Akaenda tafuta Yoshafati.
agenda kurondera Yehoshafati.
Yoshafati alikuwa mfalme wa Yuda.
Yehoshafati ni umwami w'Abayuda.
Akaambia Yoshafati, nisaidie Yoshafati, napenda niende nipige Moabu, sababu walikula mali yangu na mapenzi nipatie haki yangu.
Abwira Yehoshafati, fashe Yehoshafati, shaka gukubita Abamowabu, bariye ubutunzi bwanjye, shaka bampe umugabane wanje.
Yoshafati akamwambia,
Yehoshafati aramubwira, Tugende mwene data,
tuende ndugu yangu, Jeshi yako itakuwa mbele na jeshi yangu inakuya nyuma.
ingabo zanjye ziraba imbere n'ingabo zanjye ziraba inyuma.
Magari zako zitaenda mbele, magari zangu zitaenda nyuma.
Nuvuga ngo ishinga riraba imbere, nuvuga ngo n'izindi zibonye ziragenda inyuma.
Ndakushika mkono na tutaenda pamoja.
Ndagufata ukuboko kandi turagira hamwe.
Hii mwaka Mungu akupatie watu walio na upendo ya kweli na ya dhati kwako.
Uyu mwaka Imana iguhe abantu bafite urukundo rw'ukuri rwuzuye kandi kuri wewe.
Ikiwa mwaka jana ulivunjika moyo na watu, hii mwaka Mungu atakupatia watu walio na amani pamoja na wewe.
Asanga umwaka wese wacitse intege n'abantu, uyu mwaka Imana iraguha ufitaniye amahoro hamwe nawe.
Mungu atakupatia watu utafanya nao agano ya kweli pamoja nao.
Imana iraguha abantu mugira n'indahino y'ukuri.
Ikiwa mwaka jana watu walikudanganya sana,
Sanga umwaka wese abantu barakubeye cyane,
hii mwaka watu wakupende vya kweli bila kudanganya.
uyu mwaka abantu bagukunde by'ukuri muri uyu mwaka mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu. Yoshafati wakaenda.
Yoshafati baragenda, bamaze gutangura urugendo,
Walipoanza njia, akamuuliza mwenzake,
mugenzi we aramubaza,
tutapita njia gani?
mbega turaca mu yihe nzira?
Na Joramu akasema tutaenda kunjia ya Edomu.
Na Joramu aravuga, turagenda mu nzira ya Edomu.
Hapa nataka unisikie mzuri.
Ashaka kunyumvirize neza.
Maana Edomu toka mwanzo hawezi kuwa rafiki wa Israeli.
Bivuga ngo Edomu kuva mu ntango ntibigeze baba abagenzi b'Abanyisirayeli.
Maana Edomu ni mtoto wa Esau.
Bivuga ngo Edomu ni umwana wa Esawu.
Na Esau anakuwa na kolere tu balimuibaka bukubwa.
Na Esawu yaravise igikoko bamwivye ubukuru.
Lakini ile siku Joramu anasema tukamate na mfalme wa Edomu naye.
Ariko icyo gihe Joramu aravuga, dufate n'umwami wa Edomu hajya muri bo.
Kuna batu ni babaya kwako, lakini ni bafaida kwako.
Hari abantu ari babi kuri wewe, ariko ari ab'inyungu kuri wewe.
Hii mwaka hata mlozi mwanakulogaka
Uyu mwaka n'umurozi akuroga arakwegera,
atakusogelea juu Mungu anapenda akuwe wa faida kwako.
kuko Imana ishaka uw'inyungu kuri wewe.
Katika Warumi inasemwa
Mu Baroma aravuga
vitu vyote vinafanya kazi kwa ajili ya mema ya wale wanaomuogopa mpenda Mungu.
ibintu byose bikora ibyiza hamwe kuri bajya batinya Imana.
Nao wakaanza njia.
No batangura urugendo.
Yoshafat, Joram na mfalme wa Edom wanapiganisha Moab.
Yoshafati, Joramu n'umwami wa Edomu bagwanya Abamowabu.
Walipofanya siku 7 wakakosa mai,
Bamaze kumara iminsi 7 babura ubutunzi,
na manyama zikakosa mai, na watu wakakosa mai, na wakaona kama kifo iko mbele yao.
n'ibikoko birabura amazi, n'abantu babura amazi, bacabona ko urupfu ruri imbere yabo.
Huyu Joram akasema, mama Mungu anatuleta hapa tunjo atutie shie bote mu mikono ya Moabu.
Uyu Joramu aravuga, mama ye, Imana ishize ngaho ugejeje mu biganza by'Abamowabu.
Nataka niseme umuhimu ya kukuwa na mtu wa maana.
Shamvuga ngo ni iby'igiciro kugira umuntu w'agaciro.
Aliposema vile, Yoshafati akasema hakuna mtu wa Mungu hapa.
Amaze kuvuga uko, Yoshafati aravuga, nta muntu w'Imana ari hano.
Juu tuulize Mungu anasema nini.
Niba ngo mbega Imana ivuga iki?
Hii mwaka Mungu akukutanishe na mtu atakayekupeleka mbele ya Mungu.
Uyu mwaka Imana iguhuze n'umuntu agutwara imbere y'Imana.
Kosa watu wote, lakini kuwa na rafiki mama atakwambia kuko mpango kukanisa, twende kukanisa, twende ona daji, akituombea tutaona mkono wa Mungu.
Bura abantu bose, ariko n'umuntu avuga ati ngo tugende mu ishengero, tugende dada dusenge tubone ikiganza cy'Imana.
Yoshafati alikuwa pale ili asukume wengine kutumainia Mungu.
Yoshafati yari hajya kugira ngo asunikire abandi kwizigira Imana.
Aisemeke kama ukikuwa na mtu wa faida,
Tubitwaye kugira umuntu w'inyungu,
manake hautaona shida.
vuga ngo ntubone ibibazo, ushobora kubona ibibazo,
Unaweza ona shida, lakini suluhisho kubwa ya maisha yako ni Mungu wa madhabahu ya Eniakor.
ariko inyishu nini ku buzima bwawe ni Imana y'igicaniro cyawe ntiyakore.
Na rafiki wako wa faida hii mwaka ni ule mwenye anakuambia twende kukanisa, Mungu atatenda.
Abagenzi bafite inyungu y'umwaka nujya kubwira tugende mu ishengero, Imana irakora.
Twende ona daji, Mungu wake atatenda.
Tugende kubonana na dadi, Imana yiwe irakora.
Tutafute Mungu, Mungu atatenda.
Turondere Imana, Imana irakora.
Yoshafati akaambia mwenzake, tunakosa mai, lakini tutafute mtu wa Mungu.
Yoshafati abwira mugenzi we, tubuze ubutunzi, ariko turondere umuntu w'Imana.
Baraka za Mungu haziko mbinguni, ndakuonesha vipi.
Imigisha y'Imana iba mu ijuru, ndabikwereka uko ziri mu maboko y'abakozi bayo.
Ziko mu mikono ya watumishi wake. Ukipata mtu anakuonesha umuhimu ya mtumishi wa Mungu,
Urasa umuntu akwereka agaciro k'umukozi w'Imana, uwo ni umuntu w'inyungu kuri we cyane.
ule ni mtu wa faida kwako sana. Ndio maana acha kutembea na watu wenye wanajua ba Melkisedeki.
Niyo mpamvu ntureke kugenda n'abantu bazi Melikisedeki.
Mie niko Melkisedeki.
Oh, je ni Melikisedeki.
Sina baba, sina mama, sina mkubwa, sina mdogo.
Nta data afise, nta mama afise, nta mukuru wanjye mfise, nta wo mutoya wanjye mfise.
Niko kuhani kwa taratibu ya Melkisedeki.
Jewe ndi ku ruhande rwa Melikisedeki.
Ule ni mtu mubaya sana, atakumaliza.
Ujya ni umuntu mubi cyane.
Njo mwenye baleka fikia kusema daddy njoo nani atoke kule na budadi yake.
Niho abandi bavuga ngo
Daddy njoo nani atoke kule aende.
dadi navemo hajya agende.
Ni watu wenye banaweza kupeleka kudharau baba yako wa imani na unakufa bure.
Ni abantu baje gukengera ukwizera kwa papa wo kwizera kandi bigapfa ubusa.
Lakini Mungu akupatie wa Yoshafati kwa jina la Yesu hii mwaka.
Ariko Imana iguhe ba Yoshafati muri uyu mwaka mu izina rya Yesu,
Watakao kuonesha kwamba baraka zako ziko muneno ya baba yako wa imani.
bakwereka ko imigisha iri mu ijambo rya papa wo kwizera.
Yoshafati alipoambia vile ndugu yake,
Yoshafati abwiye ku bwa mwene wabo, umusirikare umwe aravuga,
soda umwe akasema, hapa kuko Elisha.
hano hariho Elisha.
Ule Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya.
Ujya Elisha yari umukozi wa Eliya,
Yeye ndiye alikuwa anasukula Eliya mikono.
we niwe yoza ibiganza vya Eliya, amavuta yose ya Eliya ari kuri Elisha.
Upako yote ya Eliya iko kwa Elisha. Na Yoshafati akajibia akasema, twende ona ule mtu, Mungu yuko naye.
Yoshafati arishura aravuga, urabona ujya muntu, Imana iri kumwe nawe.
Mungu akupatie marafiki wenye banaamua kugundua na kukubali Mungu wa baba yako wa imani.
Imana ibahe kumenya no gutahura papa wo kwizera.
Mungu akufanye kuwa Yoshafati kwa jirani yako,
Imana ikugire kuba Yoshafati ku mubanyi wawe,
na Mungu afanye jirani yako kuwa Yoshafati wa maisha yako,
n'Imana ifate umubanyi wawe kumugira Yoshafati w'ubuzima bwawe,
ambaye anajua kwamba watumishi wa Mungu muko Mungu.
ari wazi ko mu bakozi b'Imana hari Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Ukienda muhadisi hii ya Mambo ya Nyakati ya Pili
Uge mu mugani we mu Ngoma za Kabiri, uyu mwaka ni wizigira papa w'imwemo, izigira umwungere w'ishengero wa hano hantu, nihuroranigwa.
kusura ya tumainia mchungaji wa kanisa hili la mahali, njoo utafanyikiwa. Na kila mtu anakusukuma umtumainie, ule ni rafiki mzuri.
N'umuntu wese agusunikira kumwizigira we n'umugenzi mwiza,
Na kila mtu atakutuma umudharau, ule ni mtu wa kufukuzia mbali.
n'utuma umukengera uwo n'umuntu wo kwirukanirwa kure.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati Elisha alipowaona,
Igihe Elisha yababona,
sikia gisi aliwaambiaka.
singire yababwiye, yaravye Joramu, wewe ushaka ingaha,
Anaangalia Joram, anaambia we unafuata nini hapa? Wewe ndio omba ule Mungu wa baba yako.
genda usengere Imana ya papa wawe,
Wewe ndio omba ule Mungu wa mama yako.
genda usengere Imana ya mama wawe.
Sikia jibu ya Joram.
Umvize inyishu ya Joramu, ngere ngende kwande, genje kuri wewe, kuko namaze gutahura yuko Imana yawe
Mchungaji, niende kwa nani? Mimi nakuya kwako juu nishaelewa kama Mungu wako anatutia mu mikono ya Moabu juu Moabu atuue.
aca mu biganza by'amaboko kugira ngo batwice.
Elewa ya kwamba wewe peke hautajibeba fasi hii mwaka.
Tahura wewe nyine nawe ushaka kugenda uyu mwaka,
Na iki wakati mwingine kubali échec yako.
ikindi gihe niwemere kunanirwa kwawe,
Unaona wa Pentecost tuko na shida.
wewe nyine usubiza ikibazo.
Wakati mwingine tunakufaka na tuko tunajipatia moyo.
Bavuze ngo turapfa ariko witera intege, Imana irabizi.
Bwana anajua nitatoka hapa.
Ndava hano gusa, ntabwo uva hajya we.
Hautatoka pale Bwana. Wende ona baba kitu.
Niba batakivuze ndapfa.
Ndakufa. Hii mwaka tafuta daddy aseme neno moja kwa maisha yako.
Uyu mwaka arondera data avuga ijambo ku buzima bwawe,
Utaona mabadiliko makubwa kukufuata.
urabona impinduka zikomeye kugurukira ku buzima bwawe.
Na kisha huyu mtumishi wa Mungu Elisha
Kandi uyu mukozi w'Imana Elisha avuga gutya, ufise ibakwe kuko waje kuri wa Yoshafati.
akasema hivi, uko na bahati juu ulikuwa na Yoshafati. Aingelikuwa Yoshafati
Isoni ziri kuri Yoshafati sinari kukubwira wewe.
singekuambia kitu. Kama ndauliza Mungu juu yenu ni juu ya Yoshafati.
Niba mbaza Imana ku bwanyu ni ku bwa Yoshafati.
Mungu akukutanishe na watu ambao Mungu anakubali hii mwaka.
Imana iguhuze n'abantu bakwemera uno mwaka.
Mungu akukutanishe na watu wenye ukikuwa nabo Mungu anakubariki.
Imana iguhuze n'abantu uri kumwe nabo, Imana iguhezagira.
Kuko watu wengine wenye uwepo yao inafungulaka mbingu.
Hari abandi bantu mu kubaho kwabo kugurura ijuru,
Mungu akupatanishe na wao kwa jina la Yesu.
Imana iguhuze n'abo bantu mu izina rya Yesu.
Wewe mtu hujaolewa, Mungu akupatie Bwana mwenye presence yake kwa maisha yako, ifungule mbingu ya baraka kwa maisha yako.
Utarongorwa, Imana iguhuze n'umuntu ariko presence y'Imana yugurura ibintu mu buzima bwawe.
Mchuruzi, Mungu akupatie mwingine mwenye akikuwa karibu yako biashara yako inaendelea pamoja na Bwana.
Mu rudandazo, Imana iguha umuntu aba hafi yawe, abaye hafi yawe, urudandazo rwawe rwuguruka rukaroranirwa.
Mhudumu, Mungu akupatie mwingine mtumishi mwenye akikuwa karibu yako viwango vya neema vinaongezeka.
Mwibanga, Imana iguhuze n'undi mukozi muri kumwe, Urugezo rw'ubuntu kandi rwongera kandi kwagukigwa.
Elisha akasema, weye Joram, neema yako ni Josafati.
Elisha aravuga, wewe Joramu, Ubuntu bwawe ni bwa Yoshafati.
Yoshafati gisi iko hapa, ndaongea na Mungu na Mungu atanijibia juu yenu.
Yoshafati igena ari ngaha, n'Imana, n'Imana iranyishura ku bwanyu.
Mungu akupatanishe na watu wa faida ambao juu yao Mungu atakukumbuka hii mwaka.
Imana iguhuze n'abantu b'inyungu ariko ku bwabo Imana ikwibuka uyu mwaka.
Kuanzia leo mbingu za Bwana zikuletee mtu katika jina la Yesu Kristo.
Rero uno munsi amajuru y'Imana ikuzanira umuntu mu izina rya Yesu Kristo.
Na Elisha akasema, akasema mulete mwimbaji hapa.
Na Elisha aravuga, ngo muzane umuririmbyi ngaha.
Ndio maana waimbaji mtusaidie, mkiwa watu wa kiroho.
Niyo mpamvu abaririmbyi mudufashemo abantu b'umwuka.
Muache hii bustare bustare mko na unaona hapa.
Mureke uno musitari mubona hano.
Haiko juu unapita ku Facebook na ku YouTube huko naimba, maana uko wa ajabu.
Si ukuca muri Facebook, uriko uremba ngo ubone ko uri uw'agakomeye.
Utukufu na nguvu za Mungu ziko mkunyenyekea mbele za Mungu.
Ubwiza n'imbaraga z'Imana biri mu guca bugufi imbere y'Imana.
Na vile hatuwezi nyenyekea mbele ya Mungu mwenye hatuonake,
Nanjye dushaka guca imbere y'Imana yo yonyine tubona,
tunanyenyekeaka mbele ya mchungaji.
duca bugufi imbere y'umukozi w'umwungere.
Hauwezi songa mbele na Mungu kama unadharau mchungaji mwenye Mungu alikupatia.
Ushaka gutera imbere n'Imana ukengereye umwungere Imana yaguhuje nawe.
Biblia inasema Elisha mbele ya kuwa nabii mkubwa alikuwaka ananawisha Eliya mikono.
Buriya ko Elisha imbere yo kuvugisha umukuru yakarabisha Eliya ibiganza.
Unapenda kuwa Elisha kesho?
Ushaka kuba Elisha ejo, ntiwemere kwica ku birenge vya Eliya.
Kubali kuikala kwa miguu ya Eliya. Haleluya.
Haleluya.
Ndivyo. Na walipofika, mpiga muziki akaanza piga muziki.
Kandi bigezaho uvuza umuziki atangura kuvuza umuziki.
Saa alianza piga muziki, Elisha akajazwa na roho.
Igihe atangura kuvuza umuziki, Elisha yujuzwa na Mpwemu Yera, aravuga gutya:
Akasema hivi, mwende mule mubonde, muchimbe mashimo,
nimugende hariya mu kiyaya mwimbe ibinogo,
maana hamutaona mvula
bongo ntabwo mubona imvura
na hamutaona upepo, lakini mashimo yenu yote itayala maji na haitaishia kumai.
kandi mubona n'umuyaga, ariko ibinogo byanyu byose biruzura amazi, kandi nibyuzura amazi intambara yo kurwana Imana irabaha intsinzi.
Vita mko enda pigana, Mungu anawapatia ushindi. Na kuya niambie yani akore, hii mwaka hamutaona mawingu inajaa mvula.
Cyambwire ntiyakore uyu mwaka nimubone ibicu by'imvura.
Tafadhali.
Umviriza, ntimubone umuyaga,
Hamutaona upepo, lakini mutaona baraka za Bwana zikijaa katika maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo.
ariko murabona imigisha y'Imana yuzuye mu buzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo.
Nitawaambia kwa nini hamutaona mvula
Ndababwira kubera iki mutabona imvura kandi kubera iki mutabona n'umuyaga,
na kwa nini hamutaona upepo, lakini mutaona baraka ikijaa.
ariko murabona imigisha yuzura.
Ambia jirani yako, ndaona baraka ikijaa maishani mwangu.
Bwira mubanyi bati genda ndabona imigisha yuzura mu buzima bwanje.
Haleluya.
Haleluya.
Akasema mutaona vile.
Bati murabibona uko.
Na ya pili akasema mutaona ushindi Mungu atawapatia.
Cyakabiri aravuga murabona intsinzi Imana iza kubaha.
Wakatoka wakaenda wakachimba mashimo.
Barasohoka baragenda bimba ibinogo.
Biblia inasema hivi, ilipofika asubuhi, saa ya kutoa sadaka.
Birivuga gutya, bigeze mu gitondo, ise yo gutanga ishikanwa,
Ndio maana fanya angalisho la sadaka.
nibo batanze n'abishikanwa.
Usizarau wake sadaka hata siku moja maisha yako.
Ntukengere ishikanwa n'umunsi n'umwe mu buzima bwawe.
Usizarau wake ibada hata siku moja maisha yako.
Ntukengere igikorane n'umunsi n'umwe mu buzima bwawe.
Njia za Mungu hazijulikanake, na siku ya kutembelewa na Mungu mtu haijuake.
Inzira z'Imana ntizimenyekana, n'iminsi yo kugendererwa n'Imana umuntu ntayimenya.
Wenda siku ulizarau ibada moya,
Igihe wakengereye ikoraniro umunsi umwe,
ndio ilikuwa siku ya kutembelewa na Mungu kwa maisha yako.
niyo wari umunsi wo kugenerwa n'Imana mu buzima bwawe.
Hii mwaka jikaze usizarau ibada.
Uyu mwaka ntiwigore ntukengere ikoraniro.
Hii mwaka jikaze kuwa Yoshafati wa kusukuma wengine waende ibadani.
Uyu mwaka ntiwemere ko Yoshafati usunika abandi bagende mu makoraniro.
Maana kukutanana na Mungu utakutanana naye hapa kuen accord.
Vuga ngo guhura n'Imana uzohura na yo hano muri Eniyakore.
Kila mtu anakuwa na madhabahu yenyewe inamkumbukaka.
Umuntu wese afite igicaniro gihora kimwibuka.
Na mie na weye madhabahu yetu ni En Akore.
Nanje nawe igicaniro cyacu ni Eniyakore.
Acha kutembea tembea hapa na pale, hapa na pale, hakuna kitu.
Reka kugendagenda aha n'ahajya, nta kintu gihari.
Hii mwaka utabarikiwa hapa.
Uyu mwaka uzohezagirwa ngaha.
Aseme ilikuwa wakati ya kutoa sadaka.
Bivuze ngo ni cyo gihe cyo gutanga ishikanwa.
Walipoanza toa sadaka, pale pale wakashangala mai inakuya.
Batanguye gutanga ishikanwa, hajya nyine baratangara, amazi araza.
Palikuwa siku 7 bila mai.
Yari iminsi 7 atamazi,
Bakashangala mai inakuya.
baratangara babonye amazi aje, ariko yazananye he?
Lakini ilitokea wapi? Edomu.
Edomu.
Maana tuko shie na mfalme wa Edomu hapa.
Nigiwe hano n'umwami wa Edomu ngaha.
Tuko nalia.
Turiko turarira.
Baba hatuna mai.
Data nta mazi dufise.
Huyu bwana njoo anafunga mai yetu yote.
Kumbe uyu mugore yugaza niwe yugaye amazi yacu ngaha.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikia?
Hari umuntu ariko aravyumva.
Joram, Yoshafati na mfalme wa Edomu walikuwa nalia habana mai.
Joramu, Yoshafati n'umwami wa Edomu Bariko barira ko ata mazi bafise.
Kumbi mwenye anabebaka mai yabo ni Edomu.
Kumbe hari umuntu atwara amazi yawe Ni Edomu.
Edomu ni adui, lakini anajificha saa kisi rafiki.
Edomu ni umwasi, Ariko yigira nk'umugenzi.
Shalome mama.
Shalome mama.
Sasa unageuka sasa kakufa hata kukufa.
Igende gapfe no gupfa.
Ndakaiba na ile nayo niko nayo.
Nzoka najya amazi gafise.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Kazimie.
Kapfe gusa.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu akasema amutaona mvula.
Imana iravuga ntimuzobona imvura.
Juu adui mwenye ujue anangoyaka sana, ona alama ya baraka juu yako, anakuloga bila wewe kujua.
Ko hari umwasi utazi abona ikimenyetso cy'umugisha hejuru yawe, Arakuroga utabizi.
Mungu atakufanyia mishangao.
Imana ikora igitangaza.
Mungu atakubariki kwa mishangao.
Imana iguhezagire mu gitangaza.
Kwa ghafla tu hivi anakubariki.
Mu gihe nk'iki Iraguhezagiye.
Basi kuloge mbele ya uyachukua baraka zako.
Kugira ngo ntibakuroge imbere ngo bafate imigisha yawe.
Sio kama mtu ananisikia.
Sinzi ko umuntu ariko aranyumva.
Alama ya mvula ni upepo.
Ikimenyetso cy'imvura Ni umuyaga.
Adui zako wale wenye haujue na wenye Mungu atakuletea hii mwaka ni watu wenye banakuwa na wewe mkanisa,
Abasi bawe bajya nyine utazi n'abajya Imana ikuzanira uyu mwaka n'abantu baba muri kumwe mu ishengero.
Banangoya sadati anasema
Barindiriye ko ndavuga
naona mbingu za Bwana zinafunguka juu yako.
Ndabona amajuru yuguruka ku bwawe.
Mungu anatafuta kukubariki.
Imana igomba kuguhezagira.
Banaenda mugiza.
Bagiye mu bacagenda mu mwiza.
Unataka kumbuka pawa kabisa baba.
Igihe Oya.
No, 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 no. Asikumbukiwe.
Ntagabanukirwe.
Tunafunga ni baraka.
Turugaye ijya.
Sasa Mungu anasema hata tena onesha alama.
Rero Imana iravuga Ngo nizokoreka ikimenyetso.
Batashangala tu na barikiwa.
Bazotangara gusa
Batakosa ya kufunga.
Nta bushake bwo
Balikuwa na waza ni mabaya kwako, batakuwa watu ya faida kwako katika jina la Yesu.
Biyumvira bibi kuri wewe. Kandi bazanyungu kuri wewe. Mu izina rya Yesu.
Pokea hiyo neema leo.
Akira ubwo buntu uno munsi.
Aliyekuroga atashangala, anatapika venye alimezaka.
Wakuroze Aratangara yamize.
Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Akira iyo migisha mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti.
Walipoanza toa sadaka, ambia jirani yako, walipoanza toa sadaka
Batanguye gutanga amashikanwa. Bwira umwanya wote batanguye gutanga amashikanwa.
Hii mwaka usikuwe mtu wa kujibania bania.
Uyu mwaka ni umuntu wo kwifatafata.
Ikibidi kutoa toa.
Bishitse gutanga n'utange.
Kuna ufungulivu mkubwa wa baraka.
Hari ukuboko kunini k'umugisha.
Jiulize, mfalme wa Edomu biko tu pale, Bote biko wanalia, hatuna mai, hatuna mai.
Ibaze umwami wa Edomu Ari hajya gusa. Bose ariko barira, nta mazi dufise, Nta mazi dufise.
Kisha wanaona Joram na Yoshafati banakamata bule budogo mwenye walikuwa nabo.
Hama babona Joramu na Yehoshafati Bafata burya buke bari bafise.
Daddy, njoo yetu kidogo tuko nayo hii.
Daddy, Oya ibice nibyo dufise ngaha.
Banakia tutosha hivi, Sasa tosha hivi, bana bimai vinatoka ngambo ya ule bwana, binawafata.
Baza gutanga uko nyene. Igihe batanze gutya babona amazi avuye kuri uwo mugabo baza bakurikirana aho ngaho.
Wow. Acha kama sadaka zako zitafanya wengine mikandarasi waanguke.
Ndabaha ishakano ryawe
Chuja Mungu akuonesha kama wale walikuwa wanakufunga baraka yako.
Amen. Bigwe. Kugira ngo ko wari boshe umugiza wawe.
Nipatie amen niendelee.
Amen mbandanye.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati uko natolea Mungu sadaka, iko analeta baraka za ghafla,
Igihe uri gutangira Imana ishikanwa bizana imigisha ya surprise.
Les bénédictions surprise.
Bene imigisha ya surprise.
Biko banangoya akata olewaka, akata olewaka, Banasangala pa huko mvua,
Barindiriye ko katazorongorwa ikazorongorwa. Baratangana gusa wambaye rushungi.
Hawezi tumika, hawezi tumika.
Ntashobora gukora, Ntashobora gukora.
Banasangala pa unasinye contrat.
Baratangara ajyanye wasinye kontra.
Mungu atanyesha mvua ya baraka za ghafla mwi kanisa hii mwaka.
Imana irekura imvura y'imigisha bituruka muri uyu mwaka Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Haleluya.
Aseme na walipoona vile wakakunywa maji na wakafurahi, lakini wakaelewa, kumbe tuko natembea na mwenzetu, tuko natembea na mwenzetu,
Ngo bamubonye uko baranywa amazi kandi baranezerwa, ariko baratahura Turiko twari twugawe na mugenzi wacu, Ariko kanini we yugara imigisha yacu.
lakini yeye ndio anafunga baraka zetu. Mungu atakufunulia kila mwenye anafunga baraka zako, lakini hataifunga tena kwa jina la Yesu.
Imana iraguhishura uwugara imigisha yawe uno munsi, Ariko ntabwo ashaka kuyugara mu izina rya Yesu.
Maana kujitoa kwako na sadaka yako itafanya Mungu anakunyang'anyia katika jina la Yesu.
Kwitanga kwawe n'ishikanwa ryawe biratuma Imana ikunyagira ibyawe mu izina rya Yesu.
Unajua kuko ingine mikono ya mweusi yenye hauwezi iona,
Hari ibindi biganza abasa badashobora kubona, Ariko Imana ibibona.
lakini Mungu anaionaka. Wakati unaambatana na Madhabahu ya Bwana
Igihe ufatanije n'igishengero n'igiciro cya Niyakore
kupitia maneno ya mtumishi wake, Mungu ananyang'anya ile mikono ya mweusi, anazinyang'anya baraka zako
biciye mu majambo y'umukozi wayo, Imana yaka ibintu muri biganza vyirabura igakuraho imigisha yawe kandi ikagushyira mu mugabane wawe.
na anakutia muhaki yako. Haijalishi maisha ulikuwa unapitia, na kuyatangaza hii mwaka Mungu atakuletea watu wa faida kwako na utabarikiwa kwa ghafla.
Ntacyo bitwabuze wari kuracamwo. Ndaje gutangaza uyu mwaka Imana kuza abantu b'inyungu kuri wewe, kandi urahezagirwa muri surprise.
Hautajua saa utabarikiwa.
Ntumenye ise uhezagirwako,
Unaweza barikiwa saa ni saa.
ushobora guhezagirwa iyi saha nyene mbese ko nobivuga
Natabiri nikisema sawa sawa na gisi Mungu alituambia katika maombi ya siku tatu,
ngo bihwanye n'ingene Imana yatubwiye mu masengesho y'iminsi itatu,
kabla hujafika siku ya Mungu,
utaragera ku munsi wa Mungu
kuna wengine watatembelewa na miujiza ya ghafla na watashuhudia mbele ya dadi kusema Mungu amefanya katika jina la Yesu.
hari abantu bagenderwa n'ibitangaza bya surprise kandi bashinga intahe imbere ya dadi bavuga ko Imana yakoze mu izina rya Yesu.
Aseme na walipofanya vile, maadui zao Moabu ambaye walikuwa wanaenda kumpiganisha, nao wakasimama, wakakuya karibu na mipaka,
Ngo bamaze kubikora uko, abasi babo Abamowabu bari bagiye kumugwanya nabo barahaguruka baraza hafi y'imbibe,
wakaanza angalia kwenye bafalme ya Israeli ilivyo wanatokea.
batakura ngene Abanyisirayeli baje kubagwanya.
Walipoangalia wakaona bonde inayala mai,
Babarabye babona ikiyaya cyuzuye amazi.
na kutabiria nikisema kabla hii mwaka yafika katikati, adui zako watakuangalia na wataona unajaa mafanikio na baraka za Bwana.
Ndakuvugishwa ko mvuga uyu mwaka utarashika hagati na hagati, abasi be barakuraba kandi barawuzi kuranirwa n'imigisha y'Uhoraho.
Lakini sikia kosa yenye watafanya.
Ariko umviriza ikosa bakoze, birivuga gutya:
Biblia inasema hivi, wakati mai ilikuwa inajaa, jua ikaipiga ndani ya mai.
igihe amaso yari yuzuye ngaho, izuba rikwita mu maso.
Saba aliangalia bakasema ni damu.
Igihe barabye bavuga ategera n'amaraso.
Hii mwaka watu batakonfondre baraka yako na damu yako.
Uyu mwaka navuga abantu baravuga ati imigisha n'amaraso yawe.
Sio kama unanisikia. Watu watakonfondre baraka na damu yako.
Abantu baragereranya imigisha n'amaraso yawe.
Pale kwenye waliwazia kama wanakuzika, njoo pale wataona unafufuka na kuwamiliki kwa jina la Yesu.
Abasi ko baguhamba ni ho hajya babona uzuka naguhezagira mu izina rya Yesu.
Moabu ilisema akasema ile ni damu,
Mowabu yavuga ati ajya n'amaraso,
lakini ni jua ndio ilifanyaka ile mai ionekane vile.
ariko ni izuba ryatumye ajya amazi agaragara nk'amaraso.
Nataka nikuambie hivi, hii mwaka 2023 Mungu atakubariki na baraka zenye Mungu atakupatia.
Ngira ndakubwire gutya, uyu mwaka wa 2023 Imana iraguhezagira n'imigisha Imana iguha.
Yesu Kristo ambaye ni jua ya asubuhi ataifinika ili maadui zako wasipate nguvu ya kukunyang'anya kile kenye Mungu alikupatia.
Yesu ari we zuba ryo mu gitondo arayifunika kugira ngo abasi bawe ntibare nyine bagutwara kijya Imana yaguhaye.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Akira ubwo buntu mu izina rya Yesu.
Jua ing'aayo asubuhi imetembelea Eni Hakore hii mwaka.
Izuba ryo mu gitondo ryagendeye niyakora uyu mwaka.
Yesu atafinika baraka zako, nao wataikonfonde na damu, na ndio haitakuwa bongo, maana kitu kinachofunika baraka yako ni damu ya Kristo Yesu.
Yesu atwikira imigisha yawe, nabo barigereranya n'amaraso, kandi ni byo ntabwo y'ububeshi. Ikintu gitwikira umugisha wawe ni amaraso ya Yesu Kristo.
Ufunuo 12 mstari wa 11, Biblia inasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Ishurirwa 12 umurongo wa 11, Bibiliya iravuga baramunesheje mu maraso y'umwana w'intama.
Na kuya kuambia damu ya mwana kondoo inakupatia ushindi juu ya maadui zako, wale unaowajua na wale usiowajua.
Nanjye ndakubwiye, amaraso y'umwana w'intama araguha intsinzi, anesha abasi bawe. Imana ibazi n'abajya utazi.
Damu ya Yesu iko juu ya baraka zako na hakuna atakayekugusa, maana Yesu alikuokoa kwa damu yake.
Amaraso ya Yesu ari hejuru y'imigisha yawe, kandi nta muntu agukorako. Umwami Yesu yaragucungiye mu maraso yiwe.
Na haikuishia pale.
Ntibyarangiriye ngaho.
Moabu alipojaribu kukia kupiganisha Israeli,
Abamowabu bagerageje kuza kurwanya Abanyisirayeli, biravuga
Biblia inasema Israeli iliwapiga.
Isirayeli yarabakubise.
Na kia kutangazia kwamba vita yote yenye iko inapangiwa juu yako hii mwaka,
Nje kugutangariza intambara yose itegurwa ku bwawe uyu mwaka, Yesu yamaze kuyigwana ku bwawe.
Yesu Kristo alishaipigana juu yako, nawe uko zaidi ya mshindi, maana Yesu amepigana vita vyako.
Wewe uri hejuru y'abanesha. Niba Yesu aguha intambara zawe, ntibizorangirira ngaho.
Ila haitaishia pale, Mungu atachanganisha maadui zako.
Imana iraza kuzazanisha abasi bawe.
Niko namalizia.
Ndiko ndarangiza.
Biblia inasema hivi, aseme wakati mfalme wa Moabu
Birivuga gutya, avuga igihe umwami w'Abamowabu
aliona kama anapigwa sana na Israeli, akajikamatia watu 700,000,
yabonye ko akubiswe cyane, aca afata 700,000,
watu 700
abantu 700,000
benye banayopigana na mipanga,
bazi kugwana n'imipanga,
akapenda bamutafutie njia
agomba kuba amuronderera inzira
aende kutanana na mfalme wa Edomu.
Agende kubonana n'umwami wa Edomu.
Unasikia sasa ile habari?
Urumva ariya makuru.
Kumbe huyu Edom alijiinfiltre Muisraeli tu.
Kumbuye Edomu yari yiziziye mu Isirayeli umuntu,
Lakini alikuwa rafiki yake na mfalme wa Moabu.
ariko yari umugenzi n'umwe wo mu Banyisirayeli wa Mowabu.
Sasa Moabu anapigwa.
Igihe Mowabu yakubitwa,
Anasema, mimi naona Edom kule.
agiye yabona Edomu hariya, yabona ngo reka ndondere inzira kugira ngo mbonane nawe, kugira ngo tube babiri nabo babe babiri, hama tugwane nabo.
Ngoja nitafute njia. Jojo nimuone, tukue bawili kontre bawili. Tukue bawili nao bake bawili. Njoo tupigane nao. Na kuya nitangaze hivi.
Nje gutangaza gutya, Imana y'umwungere Jamari
Mungu wa mchungaji Jamari atachanganisha maadui zako wote.
arazazanisha abasi bawe bose, ntacyo bitwaye inama bagize kugira ngo bakwice.
Haijalishi ni kao walifanya ili wakuangamize, Mungu atawaachanisha na hawataweza tena kukua umoja dhidi yako.
Imana irabatandukanya, ntibashaka kandi kugira ubumwe kandi ku buzima bwawe.
Pokea ushindi ya kuchanganisha maadui zako katika jina la Yesu Kristo.
Akira intsinzi yo kuzazanisha abasi bawe mu izina rya Yesu Kristo.
Aseme akashindwa kumfikia.
Ngo ananirwa kubashikira, ananiwe kumushikira,
Aliposhindwa kumfikia, akakamata mtoto yake wa kwanza.
afata umwana we wa mbere.
Ambia jirani yako, hii mwaka batajiua bo peke.
Bwira umunywanyi we uyu munsi bariyica bonyene, uyu mwaka bariyica bonyene.
Hii mwaka batajiua bo peke. Mfalme wa Moabu akamata mtoto wake wa kwanza
Umwami wa mbere afata umwana we wa mbere wagomba kubanza mu kibanza ciwe, aramubamba ku kibambasi.
mwenye alipata tawala fasi yake, akamtundika kukibambazi. Penye walikuwa wanaongea utakufa wewe, abo peke batajiua kwa jina la Yesu.
Abari barindiriye gupfa wewe bonyene bariyica mu izina rya Yesu.
Penye walikuwa na nyang'anya baraka yako, utawamiliki na kuwatawala katika jina la Yesu.
Abari bavuye kugutwara umugisha wawe, wewe urashikama no kubaganza mu izina rya Yesu.
Penye balizani kama batakuiba kwa siri,
Abiyumvire ko bazokwiba mu ibanga,
Mungu atakunyang'anyia baraka balikuiba kwa siri katika jina la Yesu.
Imana irakunyagira imigisha bakuvye mu ibanga mu izina rya Yesu.
Na batu ya maana ya kukuonesha Mungu,
N'abantu bakamara kukwereka Imana,
Mungu atakusogezea hapo pia kwa jina la Yesu.
Imana irabakwegereza mu izina rya Yesu.
Na neno ya mtumishi wa Mungu itavaa mwili kwa maisha yako kwa 100% hii mwaka.
Amajambo y'umukozi w'Imana arambara umubiri ku buzima bwawe muri saa yose utazi.
Nasikia nikwambie hivi, hakuna neno mzee atakiri hapa hii mwaka
Ndimo no kubwira gutya, nta jambo mutama yaturangaho uno mwaka ridashobora kugushika k'uyu mwaka,
yenye haitakufikia hii mwaka. Itakufikia hii mwaka.
riragushika k'uyu mwaka.
Na Israeli walipoona vile,
N'Abanyisirayeli babibonye uko, bavuga ati nta ngorane, twamaze gufata ibisagara vyiwe vyose,
bakasema haina shida, tulishakamata miji yake yote, tunakula baraka zake zote,
turarya n'imigisha yiwe yose,
anabakia hana murizi,
araguma hajya atamugabane, tumusiga agume gutya basi.
tumwache basi abakie vile. Bakarudia yavo.
Basubira iwabo,
Na Moabu akabakia bila mtoto wa kurithi fasi yake.
n'umwe baguma hajya nyene.
Hii mwaka atakayetafuta kukupiganisha
Uyu mwaka urondera kukugwanya,
atakutana wale waliokuwa marafiki zake wanampiganisha kwa nafasi yako.
arahura n'abajya barabageze bigwanya mu buzima bwawe.
Moabu alikuwa rafiki wa Edom,
Umuwabu yabonye umugenzi wa Edomu,
lakini Edom akamupiganisha
ariko Edomu aramugwanya ku bwa Isirayeli.
juu ya Israeli. Mungu atafanya adui zako watapigana wao kwa wao, maana Mungu atakamata wamoja wao kuwafanya watu wa maana juu ya maisha yako.
Imana irakora, abase barasubiranamwo ubwabo. Ubwo Imana irafata ubumwe bwabo, ibagira abantu bakamaro ku bw'ubuzima bwabo bwawe.
Simama kidogo wima, simama wima kidogo tuombe.
Haguruka rero dusenge, turasenga Imana.
Tutaomba Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Madhabahu hii ina Mungu,
Iki gicaniro n'Imana,
na Mungu atafanya ya kwamba maneno nayo kiliwa hapa itavaa mwili kwa maisha yako.
n'Imana irabikora gutya. Amajambo yaturirwa ngaha arambara umubiri ku buzima bwawe.
Wale ambao walijiona kama vile ni maadui zako,
Bajya bibonye nk'abasi bawe, Imana kandi irabazana kuri wewe.
Mungu pia atawaleta kwako. Usishangale kuona mtu mwenye banaitaka mulozi anakusogelea hii mwaka.
Ntutangare umuntu bise umurozi akwegera uyu mwaka,
Jua tu manake alikuwa aisha meza vya mingi,
kuko ni we yari yamize byinshi by'iwawe.
anatafuta bitapika,
Azoba yamaze kubidahwa, hama aca agenda kure, aja kure yawe.
njoo aende mbali. Na wengine watu wa maana.
N'abandi bantu b'akamaro.
Isaya inasema Mungu anatoshaka mtu kutoka mbali,
Isaya aravuga, Imana irakoresha umuntu avuye kure, imuzane ngaha
anamuleta hapa juu ule mtu atimize mapenzi ya Mungu kwako.
kugira ngo ujye umuntu ashitse ubugombe bw'Imana.
Yote Mungu ataifanya, maana Mungu ni wa kweli, tena Mungu ni wa haki.
Ibyo byose Imana irabikora. Vuga Imana ni iy'ukuri, kandi Imana ni iy'ukugororoka, kandi iri ngaho uno munsi ikubwira gutya:
Naye iko hapa siku ya leo, anakuambia ya kwamba ikiwa ni maji unatafuta,
Asangwa ari amazi barondera,
utaona bonde yako ikijaa maji,
urabona ikiyaya cyawe cyuzura amazi, kandi n'amazi n'umugisha.
na maji ni baraka. Ambia jirani yako, nimebarikiwa na Bwana.
Bwira umugenzi wawe ati ndahezagirwa n'Uhoraho.
Nataka ufanye maombi ya kwanza ukiambia Mungu hivi, Baba, niletee batu ya maana, haijalishi hali yabo,
Ya turakora amasengesho ya mbere. Bwira Imana gutya: Data, nzanira abantu b'akamaro, ntacyo bitwaye uburyo bwabo,
wewe njoo unajua venye utafanya nabo.
bajya n'ibyo uzi ibyo ukorana nabo.
Uniletee watu wazuri ya kunionesha mtumishi wako,
Nibo baza kugira ngo
watu wazuri ambao watanionyesha umuhimu ya mtumishi wako,
abantu beza baza gutuma umukozi wawe abyibuha,
wenye watanionyesha umuhimu ya kanisa,
batura kuba abantu b'akamaro ku ishengero,
wenye watanionyesha umuhimu ya kukutumainia Yesu.
bashobora kuba abantu wizigira, bashobora gutuma wowe wizigira Yesu.
Pia uniletee watu
Kujya nyine kuzanira abantu
ambao walikuwa wananiiba kwa siri.
bahora bakwiba mu ibanga.
Nataka Mungu uende uguse pale walificha vyangu na uniletee maji yangu yenye walikuwa wanafichika kwa siri.
Ndashaka Imana ugende ukora ajya banyegeza iby'iwanje, kandi banzane n'amazi yanje bari banyegeje mu ibanga.
Karibu kuomba Mungu, omba Mungu.
Karibu dusenga Imana.
Baba, tunakuita siku ya leo kwa ajili ya watu wa maana.
Data, turaguhamagaye uno munsi kubw'abantu b'akamaro.
Joramu limleteaka Yoshafati na akamletea mfalme wa Edomu.
Joramu wamuzaniye Yoshafati, bamuzanira umwami wa Edomu.
Yoshafati alikuwa na kazi ya kumuonesha Mungu.
Yoshafati afite igikorwa cyo kwerekana Imana.
Mfalme wa Edomu alikuwa na kazi ya kurudisha maji yenye alikuwa alishafichika.
Umwami wa Edomu nawe afite igikorwa yo kuzana amazi yari yanyegejwe.
Siku ya leo Baba, waka watoto wa Eni-Akor, tunakuita Yesu.
Uyu munsi Data, ku bana ba Ineyakore turaguhamagaye Yesu, amazi yabo nubwo yanyegejwe, Data aseruke.
Maji yao hata kama ilifichwa, Baba itokee. Haijalishi kwenye walifichika, ikiwa ni mumizizi, ikiwa ni mubahari, ikiwa ni mumilima, ikiwa ni machumba manyumba ya misonge, itoke kule sasa, kupitia ibada ya leo, kupitia sadaka za leo, watoshe baraka zao kule zilikuwa zinafungwa.
Ntabwo bitwa wanyegeje, asangwa ari twebwe, asangwa ari mu kiyaga, asangwa ari mu misozi, asangwa ari mu nzu y'abantu, biveyo hariya rero. Iki mu gikorano cy'uyu munsi, iki mu gikorano cy'uyu munsi, bakure imigisha yabo aho yari yarabohewe.
Waedomu wa maisha yao watanyang'anywa juu wao wabarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Abaedomu mu buzima bwabo baranyagwa kubo kugira ngo buhezagirwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Sikia hatua ya pili,
Umviriza intambwe ya kabiri.
utaenda kuambia Mungu hivi, Baba, nataka unisaidie nifanye upya matumaini yangu kwa Mungu wa dadi,
Genda ubwira Imana gutya: Data, ndagomba ufashe nkore bishasha mu byizigiro byanjye ku Mana ya Dadi,
nifanye upya confiance yangu mu ministere ya dadi.
nkore bishasha muri minisiteri ya Dadi.
Siku moja Yoshua alikuwa anatafuta kufa, akaambia Israeli, mimi naanza enda, lakini musikie kila neno mzuri yenye Mungu aliwaambia yote ilitimia.
Igihe kimwe Yosuwa yari karondera gupfa, abwira Abanyisirayeli: ngiye ntanguye kugenda, ariko nimwumve ijambo ryose ryiza Imana yababwiye, byose birashika.
Ambia Mungu hivi, kila neno itasemeka hapa mkinywa ya baba yangu wa imani, acha ivale mwili kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Bwira Imana gutya: ijambo ryose rivugirwa ngaha mu kanwa ka papa w'ukwizera, reka byambare muri mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo.
Anza omba, omba, omba.
Tangura gusenga, senga, senga,
Omba, omba, usiangalie jirani yako, jiombee.
senga, senga, nturabe uwo mwicaranye, wewe wisengere, isengere, isengere.
Jiombee. Jiombee. Sema Baba, nataka nifaidie kila neno ya baraka yenye Baba atasema juu ya hii madhabahu, nione inatokea kwa maisha yangu, nione inavala mwili, nione inatokea Bwana,
Uti Imana, jye ngomba unyungukire ijambo ryose ry'umugisha iryo papa ari ku kino gicaniro, mbone ingaruka ubuzima bwanjye, mbone imigisha ku buzima bwanjye, mbone Imana ibiseruka
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Sikia kwamba Mungu, kila ahadi ya Mungu ivae mwili katika jina la Yesu.
Umviriza, senga Imana. Isezerano ryose ry'Imana ryambara umubiri mu izina rya Yesu.
Hatua ya tatu, utaambia Mungu hivi, nataka unibariki kwa ghafla, ili wale wanaoangalia majira yangu tu wanifunge
Ntambwe ya gatatu, urabwira Imana gutya: ndashaka mpezagire muri surprise, kugira ngo bajye bagwa n'ibihe byanjye, kugira ngo babyugare, batangare mpezagirwa bo batabibona.
washangale kuona nimebarikiwa bila wao kuona. Alika baraka za Bwana, baraka za miujiza, baraka surprise.
Hamagara imigisha y'Imana, imigisha y'ibitangaza, imigisha surprise.
Tuko tunalala tunapokea apele na baraka zinaingia.
Tuze turyama twakira imigisha n'imigisha yinjira.
Tuko tunatembea tunakutana na watu na baraka zinaingia.
Tuze turagendagenda tubona n'abantu n'imigisha yinjira.
Tuko tunapostule bila kukawia na baraka zinaingia.
Tuze turadepoza tudatevye n'imigisha yinjire.
Baraka za kushangaza, baraka surprise, ili Edome asifunge tena katika jina la Yesu Kristo.
Imigisha itangaje, imigisha surprise, iri Edomu niyugare kandi mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Nasikia fanya hatua ya mwisho kabla sijamuita Baba.
Ndibotera intambwe ya nyuma, duhamagare Data.
Tangaza tu ya kwamba kila Moabu wa maisha yangu ameanguka, na mauti alikuwa ananiandalia.
Banza utangaze gutya: Umumowabu wese w'ubuzima bwanjye araguye, N'urupfu yantegurira.